Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji mzuri wa chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana tuendelee kujifunza habari za siri za ufalme wa mbinguni ili tuendelee kuwa na maarifa, ili watu wasituweke mateka tena chini ya au kwa elimu zao za bure. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza unafungua chaneli yetu, chaneli yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni special kwa ajili ya masomo Injili ya siku za mwisho ambayo inalenga, ina makusudi kubwa ni moja tu, kumwandalia Bwana Yesu kanisa lisilo na doa wala mawaa. Kwa hiyo inagawanyika katika sehemu mbili, Injili ya ufalme wa mbinguni. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo inawaalika walio nje waingie ndani ya safina. Ukisoma Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni na mrejee ili uje wakati wa kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Kwa hiyo walio nje wanasubiriwa ili waingie ndani ya safina, yani waingie katika maisha ya wokovu. Lakini wale walio ndani ambao adui alifanikiwa kuingiza mafundisho potofu kwenye makusanyiko yao, basi waisikie injili ya kweli, waache makando kando na wawe waishi maisha matakatifu tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Muda na majira vinakaribia mwisho. Tazama, unabii wote unakaribia kutimia sasa. Angalia, Myahudi sasa yuko peke yake, amefanya mambo kiasi kwamba hata marafiki zake sasa wanamwacha, ili uje utimie unabii kwamba atakuwa peke yake na atashambuliwa kutoka pande zote nne za dunia, au Gog na Magog. Kwa hiyo majira na nyakati vinasogea. Kwa hiyo wewe ambaye uko nje ya safina ni wakati wa kupokea neema ya wokovu haraka. Wewe ambaye uko ndani ya kanisa ni wakati wa kujitakasa. Yale machukizo ambayo shetani alifanikisha kuyaingiza makanisani, katika makanisa ya wokovu, basi hakikisha hauko nayo, hauna hata moja. Nizungumze sana na wanawake, akina mama. Shetani ameingiza mitego mingi upande wa mapambo. Mapambo yote, anasema msipende dunia. Kwa kwanza wa Yohana anasema msipende dunia wala tamaa ya macho. Yaani vyote vinavyopamba kwa ajili ya kuvutia macho, vyote Biblia inasema havitokani na Mungu bali vinatokana na dunia. Na sasa hivi ukisema tu niko kwenye dunia ya warembo, manake ya idara ya urembo, manake uko mikononi mwa adui, uko mikononi mwa wale akina Yezebeli na mwenzake Medusa. Kwa hiyo tunawasihi sana wale akina mama, mama wachungaji, mabinti, akina dada, acheni mapambo. Mapambo yote kwa aina zake, kuanzia mawigi mpaka cheni, yani kitu chochote ambacho unakiongeza cha uzuri mwilini mwako ambacho sio asili yako, basi hakikisha unaachana nacho. Achana na kila kitu. Kujichubua, wale ambao wamejichubua, nenda katubu na usirudie tena. Wale ambao wametoboa masikio, nenda katubu. Usimtoboe mtoto wako au binti yako masikio. Usifanye hivyo vitu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo adui alifanikisha kuyaingiza makanisani, hata kwenye makanisa yaliyoshika kweli hapo mwanzo, kiasi kwamba akanajisi wokovu wao. Shetani anaweza asikuzuie usiingie kabisa, akakuacha uingie kanisani, lakini bado uendelee kufanya machukizo yake. Wale walioshikilia mambo ya Krismasi, achana nayo haraka. Wengine wanaweka mpaka Mkrismasi kwenye makanisa yao, ni kazi za kuzimu, zote hizo zimeletwa na yule adui. Achana na, ondoeni hivyo vitu, safisheni mahekalu, safisheni miili yenu, ondoa cheni, sio shanga, kacha. Wengi sio wanavaa kacha wako makanisani, wanasema tumeokoka na dunia na fashion tunayo. Haiwezekani kupendeza wafalme hawa wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima ujitenge. Vitu vyote ambavyo tunavizungumza achana navyo kabisa. Si unaenda unanyoa nywele zako, unaacha kila kitu. Kama unavyoona wanavyosimamia shuleni wanafunzi wanyoe kwa staili gani, ndivyo hivyo ambavyo ulivyotakiwa kuendelea. Sio unavyotoka unaenda unaangalia saluni wale wahuni wamenyoaje kwenye mabango ndio unaiga. La hasha, hakuna kilichokosewa. Ukiangalia wale walionyoa vizuri sana, kuna wengine wameandika vichwani mwao 666, lakini kwa alama za fumbo. Sasa na wewe unapoiga, maana unafanya mambo wewe hujui, lakini kwenye ulimwengu wa roho unahesabika kuwa wanachama wao, na Mungu hakufurahii na hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Mambo ni mengi, lakini naomba nikusihi usubscribe, sababu kadiri tunavyozidi kwenda Bwana anavyotupa ujumbe ndio tunazidi kufunua moja baada ya jingine. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili unapofika ujumbe mzuri uweze kukufikia kwa urahisi. Naitwa Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika mwendelezo wa somo letu. Bado tunaendelea kuangalia kuwaweka hadharani manabii, maana kumekuwa na shida kubwa sana kwa sasa kwa watu kuweza kupambanua kujua manabii wa kweli ni akina nani na manabii wa kuzimu ni wapi. Kwa hiyo kwa sababu ya huo uhitaji mkubwa, Bwana ametupa ujumbe, Bwana ametupa kusema na wasikilizaji na watazamaji na wanafunzi waaminifu, ili wanapoyaona haya tunayoyaleta, basi wanapoyaona kwa mtumishi yoyote, basi wajue wazi kwamba huyo ni mtumishi wa kuzimu. Na tulisema manabii wa uongo wamegawanyika katika sehemu kubwa mbili, yaani wako wanaojitambua na wako wengine hawajui, yaani hawajijui, hawajui kama wanamtumikia shetani, ila mambo wanayoyafanya yanawafanya wawe watumishi wa shetani. Ndivyo hivyo ambavyo tunavyozidi kukusi jitahidi sana. Kwa mfano wanawake kuwa wachungaji, Mungu hataki wanawake wawe wachungaji. Ndio maana hata Mtume Paulo anaambiwa andike, nataka wanaume wasalishe kila mahali wakiwa wameinua mikono yao pasipo lawama kila mahali. Kwa katika kusanyiko kuu ni wanaume wasalishe, sio wanawake. Na hakuna mwanamke aliyejifanya aliye nani nafasi ya uchungaji, kwa kuwa ni machukizo, atakayeingia mbinguni. Na wewe ambaye uko katika kanisa ambalo mchungaji ni mwanamke, unasikia askofu ni mwanamke, basi ukiweza kubaki unaweza ukabaki kwa hasara yako, lakini vinginevyo fanya mabadiliko. Mungu akupe hekima, Mungu akupe macho ya rohoni uweze na masikio ya rohoni uweze kusikia na kuelewa hiki ambacho tunaongea na wewe kwa majira na nyakati za mwisho. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu ili tuweze kuanza naye na kuendelea na kuhitimu kwa uongozi wake. Tunakushukuru Mfalme wa Falme, Mungu mwenye nguvu. Ni wakati mwingine tena tuko mbele zako kwa ajili ya kujifunza. Tazama, umenipa ujumbe, najua ni kwa ajili ya watu wako ulimwengu wote, popote pale walipo, wale wenye shauku ya kujua habari za ufalme wa mbinguni, Bwana ukawape kuelewa. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ninakusihi ukawafundishe sasa. Ninakomboa fahamu zao na kuzizamisha kwenye dimbwi la damu ya Yesu Kristo. Bwana wape kuelewa. Roho Mtakatifu wafundishe. Kwa jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako. Amen. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia tabia au mambo ambayo manabii wa uongo wanayafanya, au mambo ambayo mtumishi yoyote yule anayejitambulisha kwamba ni mtumishi wa Mungu ukiona anayafanya, basi muweke upande wa nabii wa uongo. Wala usiangalie sura ni mweupe, sijui ni mrefu ni mfupi, hapana. Matendo, mti hutambulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo ukiukuta mti umetoa matunda ambayo ni maembe, hata kama ni mdogo, basi huo mti ni mwembe. Ukikuta mti unatoa matunda ambayo ni machungwa, hata kama ni mkubwa, basi huo mti ni mchungwa. Kwa hiyo mti unatambulikana kwa matunda yake. Kwa hiyo sisi hatuangalii usoni, wala usiangalie usoni. Bwana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa mwenendo wao. Kwa hiyo mwenendo, kile anachokifanya, kile anachokisema ndio kitathibitisha. Maana mtu huyasema yaliyojaa moyo wake, na moyo unena kile ambacho mtu anakiamini na ufahamu wake na kila kitu ambacho kinamuongoza. Kwa leo tunaendelea, tunaangalia siri nyingine au tabia nyingine ya manabii wa uongo. Tabia hii ya leo ambayo tunaenda kuizungumza ni manabii wa uongo wana tabia ya kujiinua na kujivisha vyeo vya Yesu mwenyewe. Hiyo ni tabia nyingine ukikuta kwa mtumishi yoyote, inawezekana hajui, lakini kwa tabia hiyo basi amejiweka mwenyewe katika kundi la watu wa kushoto. Kwa hiyo wana tabia ya kujiinua, wanavaa vyeo, wanavaa cheo cha Yesu mwenyewe. Naomba tuelewane sana, katika huduma zote za Ukristo, basi Yesu ndio mkuu wa huduma zote. Kama ni unabii, Yesu ndio nabii mkuu.
Kama ni uchungaji, basi mchungaji mkuu ni nani? Ni Yesu peke yake. Kama ni mwinjilisti, basi mwinjilisti sugu, mwinjilisti mkuu ni Yesu mwenyewe. Zilivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanadamu anapo overtake, anapojiinua na kuchukua cheo cha Yesu mwenyewe, awe anajua au hajui, ni vile shetani alivyovaa roho ya kujiinua na kutaka kufanana au hata kumpita Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo roho ile ile ambayo alikuwa nayo baba yao ndio roho hiyo hiyo ambayo inapatikana leo kwa manabii wa uongo. Kanuni ya Biblia ni moja. Biblia inasema nyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu ili Mungu apate kukuinua kwa wakati wake. Ukiangalia manabii wote wa Mungu, wote walinyenyekea, wote walinyenyekea, wote. Hata Yesu mwenyewe alipofika alikuwa mnyenyekevu, hakujiinua. Ndivyo hivyo kanuni ya Biblia. Kwa hiyo mtumishi yote wa kweli wa Mungu hajiinui, hajisifu, hajipi vyeo ambavyo hastahili, hajipi AKA kwa ajili ya kutaka umaarufu. La hasha! Mti haujitangazi wenyewe, yaani matunda ndiyo yanautambulisha mti. Ndivyo hivyo ilivyo kwa Yesu, hivyo hivyo watumishi wote wa kweli wa Mungu wao, yani sisi ndio tunasema yule ni nabii. Yesu alipokutana na mwanamke katika kisima hakujitambulisha sana, ila kwa vile alivyotenda kwa yule mwanamke, mwanamke ndiyo aliyeenda kwa jamaa zake na akatangaza kwamba nimeonana na nabii, mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Kwa hiyo ni wengine, na Biblia inasema acha usijisifu kwa kinywa chako mwenyewe, bali acha vinywa vya wengine na vikusifu. Hata kama umeona umeishi maisha matakatifu, hata kama umeshinda sawa, anasema timizeni wokovu wenu kwa kunyenyekea na kutetemeka na kuogopa, maana sio nyie mumchukuae nani? Mumchukuae Bwana. Tena nazidi kusi, ikiwa umefanya vizuri, basi una nafasi ya kujisifu ndani ya nafsi yako tu, sio kwa watu wengine, la hasha. Lakini watu wengine wakitaka kukusifu, unaweza ukawanyamazisha au wao na wakusifu, lakini usijisifu wewe mwenyewe. Kwa hiyo usijipe majina, usijipe majina ya umaarufu, majina ambayo ni cheo cha Yesu mwenyewe. Kwa mfano utasikia mtu anajiita Baba Mtakatifu. Hatuna mwanadamu ambaye anastahili kuitwa Baba Mtakatifu. Hicho kitu naomba wanadamu wote waelewe. Ukiwa umelogwa au haujalogwa, naomba nikusii uelewe hicho kitu. Yaani hakuna mtumishi yoyote anayeruhusiwa kuvaa wasifu wa Yesu. Hamna. Hamna. Tunaposema Baba Mtakatifu, hicho cheo, hata kama wewe unaishi maisha matakatifu, ni kiongozi wa kusanyiko fulani, lakini bado hicho cheo unatakiwa ukikimbie. Kama nakumbusha jambo moja, niliambiwa siku moja bunge la Uingereza wana viti vingi sana. Sasa kiti chenye namba 666 nilisikia ile video moja nasema hicho kiti wabunge wote wamekikimbia, wamekiacha kiko wazi. Kiko wazi. Kwa hiyo kama kuna 667 ni Uingereza au Marekani hao, anaendelea mtu mwingine pale, lakini kile cha 666 wamekikimbia. Na ndivyo ilivyo inavyotakiwa kwenye hizi huduma. Hiki cheo cha Baba Mtakatifu, Baba Mwema, sio mwanadamu, hastahili mwanadamu kuitwa. Ndio maana Bwana Yesu kwa maonyo, kwa tahadhari alituonya kabla. Kuna mmoja akaenda akamwendea akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, Baba yetu aliye mbinguni. Pale Bwana Yesu alivaa mwili. Kwa akivaa mwili aliwakilisha ubinadamu kamili. Kwa hiyo akiwa anawakilisha ubinadamu kamili, alijibu kama mwanadamu. Ndio maana akasema, kwa nini unaniita mwema? Tena asije mmoja wenu miongoni mwenu akajiinua na akajifanya kuwa baba kwenu, tena akajifanya kuwa nani? Mtakatifu au mwema. Japo yeye Biblia inamshuhudia ya kwamba aliishi maisha matakatifu, hakuijua dhambi, lakini akivaa uhusika tu wa ubinadamu Anaita mwana wa Adamu akiwa amevaa mwili, alikataa ile heshima ambayo mwanadamu haistahili. Ndiyo maana yake. Sio kwamba Yesu hajui vyeo, sio kwamba Yesu hajui utaratibu, la hasha. Utaratibu ulianzia mbinguni, huku duniani ni kopi tena iliyoharibika, lakini utaratibu unajua. Kwa hiyo Yesu anafahamu fika, lakini akiwa amevaa uhusika wa wanadamu kama mwanadamu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, anataka kutujulisha, kutupa kielelezo kwamba ukiwa wewe, nikiwa tu ni mwanadamu, nisikubali kuvaa cheo cha Mungu. Kwa mmoja leo anajiinua, hata kama ni katikati ya kusanyiko, hata kama umeishi maisha mema, huna haki ya kuitwa wewe baba mwema au baba mtakatifu. Hicho ni cheo cha Mungu mwenyewe ambacho mtu mwingine anastahili kukikwepa. Inawezekana wewe ni mtakatifu sawa, inawezekana wewe ni mwema sawa, inawezekana una upendo sana sawa, lakini unatakiwa kama wale wabunge walivyokwepa kiti namba 666, na wewe unatakiwa kukikwepa hicho cheo. Usikubali mtu akuite, maana anakutengenezea hatia mbele za Mungu. Ni kama alivyotuletea yule aliyeigiza habari ile movie ambayo tunaizoea kuita movie ya Yesu, Brian Deacon. Amezungumza katika video nyingi, jamani, naomba watu wasitumie picha zangu, wasifikiri mimi ni Yesu, maana ninaonywa kwenye ulimwengu wa roho, maana watu wanaanza kuziabudu zile picha wakijua ndio Yesu. Kwa hiyo anakataa. Kwa nini? Kwa sababu akichukua picha yake, akichukua nafasi ya Yesu Kristo, Mungu ni wawivu, anaweza akamzuia asiingie mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu yoyote hajuzu atumie cheo ambacho Yesu peke yake anastahili kukitumia. Kwa ukiwa ni baba mwema kwenye familia yako au ni kwenye jumuiya ya Wakristo, ni vema sana, lakini usitafute cheo cha Mungu wala kuchukua utukufu wa Mungu, hata kama watu wakakuheshimu kiasi gani. Usije ukalogwa ukajaribu kuchukua utukufu wa Mungu. Soma Matendo ya Mitume, kuna bwana mmoja aliongea kwa sauti ya utisho, watu wakasema hii sauti si ya mwanadamu, bila shaka ni ya Mungu. Yule bwana akajisifu. Hey, wivu wa Mungu ulimla pale pale. Anasema chango alimpiga wakamua, akaliwa anafunza. Ndivyo hivyo jinsi ambavyo tunavyowasii watu wa leo. Sasa wewe ambao uko chini ya huyu kiongozi ambaye anajinua, anavaa uhusika wa Mungu, cheo cha Yesu Kristo, unatakiwa uelewe mapema. Halafu kama unataka kuingia mbinguni, mkimbie haraka. Lakini kama unataka, unajua kuna watu wazalendo bwana. Kama ilivyo wanasema wanakufa na tai shingoni. Kwa kama unataka kwenda kuchomwa naye moto ni wewe, lakini sisi kazi yetu ni kuleta ujumbe. Tumekuletea ujumbe, ni kazi yako wewe kutumia ujumbe. Ukitaka kukimbia kimbia, ukitaka kwenda kuchoma moto unaweza ukaendelea kushikamana naye. Mwingine unaweza ukasikia anaitwa nabii mkuu. Nabii mkuu. Sisi wanadamu wengine wote ni manabii. Hata unasema Petras ni miamba midogo midogo, lakini mwamba mkuu ni Yesu. Jiwe la pembeni ni Yesu. Ile nguzo kuu ni Yesu. Kwa ile nafasi ile ya juu kabisa ni ya Yesu mwenyewe. Wanadamu wote wanachukua nafasi za usaidizi. Ndio maana nazidi kusisitiza, ukiona kiongozi wako nini amevaa uhusika cheo cha Yesu, huyo ana roho ya mpinga Kristo. Ndio maana anasema ule mwisho hautafika mpaka ajiinue yule mpinzani, yule mpinga Kristo ambaye atajiinua na kujiingiza hata madhabahuni na kutaka kuabudiwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo atachukua heshima, ataamuru kwa mfano Myahudi asitoe sadaka kwa Mungu wake, amtolee yeye sadaka, aache sabato ya Mungu wa kweli, aanze kusujudu kwa siku yeye aliyoichagua, na heshima na vyote vimuelekezee yeye. Kwa hiyo ni roho ile ile ambayo ndio iko kwa huyu mtu leo. Kwa nini mwanadamu ajiite yeye ni baba mtakatifu? Kwa nini mwanadamu ajiite yeye ni nabii mkuu? Yaani hii roho ya kiburi, hiyo roho hiyo unaitoa wapi? Tuko kazini na vijana wenzetu na nini, amepewa cheo na nini. Mheshimiwa na nini, amna jamani, ni kawaida sana. Yaani anajitahidi kwa vyovyote vile kukwepa ile heshima, watu waanze kukusujudu na nini, na ndivyo inavyotakiwa mwanadamu mahali popote. Usikubali watu wakusujudie. Usijaribu kuchukua heshima ambayo Mungu peke yake anastahili. Hautaingia. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Usijaribu kukaa kwenye kiti cha Mungu, la hasha. Mungu ni Mungu mwenye wivu sana.
Kwa hiyo sikia mtu anajiita nabii mkuu, huyu amejitukuza mwenyewe, amejiinua mwenyewe. Na mtu yote ambaye anajikweza, Mungu ana tabia ya kumshusha. Ndio maana Biblia inasema kilichotukuka kwa wanadamu mbele za Mungu ni machukizo, sio cha kwake. Kwa hiyo wengi wanatafuta umaarufu, wanatafuta umaarufu kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu ndio maana wako tayari hata kukosea, kama walivyo waimbaji kwa kutafuta nyimbo zetu, nyimbo yangu iuzike na nini, hadi wametoka kwenye mipaka ya Injili, wanakatika mauno kama malimbukeni. Ukiona wimbo wote wa Injili mtu anakatika mauno, shetani ameweka manuizo kwenye maziwa, matiti ya wanawake, kwenye kiuno. Unajua hapo watu wanajua wenyewe wanachokifanya, kwenye makalio. Kwa hivyo vitu, ukiona mwimbaji wote wa nyimbo za Injili amevaa mavazi, anaviweka wazi hivyo vitu au anavitikisa katika namna ya kuwashawishi wanaume wahamasike kimapenzi, hizo ni nyimbo za kuzimu, hata kama anamtaja Yesu. Tutajifunza kipengele, naomba usubscribe channel yetu, sababu tutafika kipengele cha mpango mkakati mwingine wa kuzimu wa kuleta nyimbo za kuzimu kwa sura ya nyimbo za Injili. Na leo ziko nyingi sana duniani, hata nchini kwako zipo. Wewe unafikiri ni unaona watu wengi wanazipenda kwenye masherehe, unafikiri ni nyimbo za Injili. La hasha. Kwa naomba usubscribe ili utakapofika kwenye hilo somo usilikose. Pengine nyimbo ambazo unazipenda hata ziko kwenye simu zako ni hizo za kuzimu. Na unaposikiliza wimbo wowote wa kuzimu unanajisika. Shetani anakuweka alama ya 666. Sawa na watoto wanapoangalia katuni, shetani, si Spider-Man, si Monster, si nani, si Superman, zote hizo ziko nyingi. Hizo ni mfano tu, anawaweka alama. Sababu vile vitu ni vitu vyake. Kwa naomba unielewe sana Mkristo, popote ulipo. Ukiwa unataka kufa kama una upendo wa mshumaa, unakufa taratibu, ni wewe. Lakini isikie kweli, ukafanye matengenezo ili ile siku uwe na ujasiri kuiendea njia ya ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo utasikia mtu anajiita baba mtakatifu, mtu anajiita nabii mkuu. Vyote hivyo ni vyeo ambavyo ni Yesu peke yake anavistahili. Kwa hiyo ukisikia mwanadamu yote amejiita, ujue ni ile ile roho ya Lucifer, nitajiinua, nitainua kiti changu hadi juu. Soma Isaya 13, ili nipate kufanana na yeye aliye. Ndio ile roho inaingia kwa watoto wake. Kwa hiyo lazima wajiinue, wanajiinua, wanamuovertake Yesu mwenyewe, halafu wanafanya mambo yao. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa nabii mkuu au mwingine anajiita mkuu wa manabii, mkuu wa manabii ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni sawa tu na yule katika nchi nyingine aliyejitangaza kwamba ni Yesu, kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hapaswi kuvaa huo uhusika. Ndivyo jinsi ilivyo. Hata wewe hebu jaribu kuangalia, fuatilia hata ziara za mimi namuita mzee wa busara, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Popote anapoenda watu wakimtaja rais anarekebisha haraka sana. Yaani anarudi kwenye nafasi yake ya umakamu, yeye sio rais. Na anarekebisha pale ambapo anatajwa kimakosa. Hiyo ndio nafasi, hiyo ndio utii mbele za Mungu. Yaani mwenye heshima, mwenye kustahili heshima apewe heshima yake, usiovertake wewe. Angalia waziri mkuu anamtambulisha rais, heshima ya rais, haijalishi vigezo vingine. Lakini kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekubali Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri mkuu anamheshimu, anampa heshima yake. Hautaona hata siku moja akichukua nafasi ya kujaribu kuvaa viatu vya Mheshimiwa rais. Hiyo ndio nidhamu ambayo inatakiwa pia, na nimewambia ni uongozi ulianzia mbinguni. Kisema vitabu vya Agano la Kale ni Musa aliyeanzisha utaratibu. Hawa mabalozi anasema weka watu mia mia, yani viongozi katika watu 100 wawe na kiongozi, watu hao wawe na kiongozi. Uongozi ulianzia mbinguni. Ni sasa hivi tu hii siasa, kwa kuwa shetani naye kama tulivyosema, shetani ameingia kwenye fani zote. Kwa hiyo hata siasa amejiingiza. Ndio maana sasa hivi siasa inaonekana ni uongo. Yaani kwenye siasa sasa hivi ukiongea ukweli upati nani nafasi. Kwa sababu nini? Kwa sababu shetani ameiteka ni ya kwake. Kwa hiyo kule kinachofanyika cha kwake ni uongo. Shetani ni muongo, hataki ukweli. Ukiongea ukweli upate kura. Lakini hivyo vitu sio vibaya kwa asili yake, vimeharibiwa hapa katikati na yule adui na wanadamu walioambatana naye. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa mzee wa siku, naye amejiinua sawa sawa na baba yake.
Mzee wa siku ni Bwana Yesu, si mzee wa upako. Wewe utakuwa na upako wa kibinadamu, lakini mzee yule mwenye upako wa mwisho ndio ambaye hata sisi wengine tunapata harufu kutoka kwake, ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mtu hata asikufanye mateka kwa elimu yake ya bure. Yaani sio jina lolote unaruhusiwa tu kujiita. Wewe jipe jina la nenda huko serikalini alafu jipe jina au la amiri jeshi mkuu au jina la vyeo vya jeshini, jitangaze wewe. Alafu ona kitakachotokea. Ujue kila kitu kina maana, hakuna kilichokosewa, kila kitu kina uzito wake. Sio kwamba yule ameamua tu kujiita AKA. Yesu. Hapana, hivyo vitu vina hadhi yake, vina nafasi yake, vina wahusika wake. Hao ndio wanaostahili. Au mtu anajiita mwinjilisti mkuu au mponyaji mkuu, la hasha, si mwanadamu. Au kuhani mkuu. Kuhani mkuu sio mwanadamu. Tulisema sisi wengine wote sio ni mchungaji, mwinjilisti, wote ni vibarua tu wa Yesu. Yesu ndio bosi. Kwa kibarua sio zaidi ya bosi wake, wala hajaribu kukalia kiti cha bosi wake, wala kujitambulisha kwa cheo cha bosi wake. Ukiona kibarua anajitambulisha kwa cheo cha bosi wake, labda bosi wake hajui au kuna namna fulani. Na nimewahi kusikia sehemu fulani kibarua anamfokea bosi wake, na bosi yani anatetemeka. Lakini mmoja akasema huwa wanakuwa na majini. Msikiliza mtumishi mmoja, mtumishi Adam anafundisha vile ambavyo anaweza akatumia jini akaonekana na ana utisho. Hata kibarua, hata bosi anamheshimu, anamuogopa kibarua. Mwingine ni mkuu wa shule anatetemekewa. Shule nzima, sio wanachuo, mkuu wa chuo au anatetemekewa, sio kwa wanafunzi, sio kwa staff, anatetemekewa. Lakini nyumbani kwake, hey, anadekishwa. Sisemi wanaume wasisaidie kazi wake zao, la hasha, ila mke usimpangie mume kazi. Ndicho tunachokizungumza hapa. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ana majina yale ya kujiinua, jina lolote la kujisifu ambalo likitajwa hata wewe mwenye akili timamu, mwenye Roho Mtakatifu, unaona unapata ukakasi. Tulikuwa tumewasiliana na mtumishi wa Mungu Jackton Msafiri. Video za kwanza kabisa kwenye Promova TV alikuwa anamaliza kwa kionjo kwamba daktari wa roho. Nafikiri baada ya watumishi kuweza kushare naye akabadilisha. Daktari wa roho ni Yesu peke yake. Kwa usije ukaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Usivae kiatu. Hata ukiambia kwenye sherehe wewe unaenda zako tu moja kwa moja unapitiliza item, unaenda unakaa kiti cha mgeni rasmi. La hasha, utatolewa kwa aibu. Utatolewa kwa aibu. Heri uanze ujishushe halafu watu wakukweze kuliko ujikweze kisha uje ushushwe. Ni aibu. Ni aibu. Kwa hiyo manabii wa uongo wana hizo tabia. Anajitambulisha yeye. Yaani anajisifia yeye. Atakuonesha CV yake utaijua. Kila kitu. Muda mwingi anaweza katumia kujinadi yeye, sio kumtangaza Yesu. La hasha. Na wakati mwingine Yesu anatumika tu ili watu wajue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini anatamani hata atumie jina lake. Mwingine aliwahi kutumia majina yake, pokea kwa jina la fulani. Yaani kama mtumishi, kwa mfano alivyo mtumishi Aston Adam Mbaya, aseme eti kwa sababu Mungu amemheshimu, aseme sasa kwa kuwa na nini na nini, basi anaombea watu pokea kwa jina la Aston. Hey! Hatari kubwa. Hatari. Ni hatari. Kwa Bwana akupe macho ya rohoni, Bwana akupe masikio ya rohoni, uyasikie haya ambayo tunafundisha katika majira na nyakati za mwisho. Ukiona huko kwa nabii wa uongo, kanuni ya Biblia, kasome Ufunuo 18 mstari wa 4. Biblia inasema ondoka kwake, ondokeni kwake enyi watu wa Mungu.
Maana dhambi zake ni kuu, nazo zimefika mpaka mbinguni. Usishirikiane naye, usije ukahukumiwa pamoja naye. Hata kama yeye anafanya dhambi nyingine, wewe hufanyi. Kile kitendo cha kuendelea kuabudu pamoja naye tu, maanake unakubaliana na sera zake. Ukiwa katika chama cha siasa kinafanya wizi na nini, wewe ukiendelea kubaki kwenye hicho chama, maanake unakubaliana na kila kitu kinachoendelea kwenye chama. Vinginevyo basi jiondoe. Ndio kanuni. Kwa ndivyo tunavyowasihi Wakristo wote mahali popote wanapotusikia duniani. Hakuna aliye chini ya nabii wa uongo anaye atakayeingia mbinguni hata mmoja. Ndio maana shetani amewaleta wengi kwa kasi kubwa, akijua majira na nyakati vinafika mwisho haraka. Kwa akiwaleta manabii wa uongo 5,000, hebu piga hesabu, kila nabii akiwa tuna mtu mmoja, manake shetani amepata roho 5,000. Sasa kwa kawaida, kwa sababu wanadamu ni wavivu, Mtume Paulo anasema tumekuwa wavivu hata wa kusikia. Yaani acha tu kuingia yeye kwenye maombi, kujishughulisha, kumpokea Yesu mwenyewe, aanze kuomba na nini, kusoma neno, wamekuwa wavivu, yani hata kusikia tu wamekuwa wavivu. Kwa hiyo shetani amewaleta hao manabii waongo, amewamwaga wengi ambao wamekuja na vitu vyao vinavyowavutia watu, shortcuts. Ndio maana wanajaa, wanavuta roho nyingi. Unaweza kukuta kwenye nchi fulani aliye maarufu ni nabii wa uongo. Hata mtoto mdogo anamfahamu, hata wasanii wa nyimbo za Bongo Flava wanamuimba, kumbe ni nabii wa uongo. Alafu nabii wa kweli hata hajulikani kabisa. Na ndivyo shetani anavyofanya. Mambo ya shetani huwa yanavutia, anayanadi, anayapamba, yanakuwa maarufu, yanafahamika na watu wote. Wewe nenda katika mji wowote ule, nenda mji wowote, uliza tu kanisa fulani, jamani, naomba mnionyeshe kanisa la, kwa mfano kanisa la Sabato la hapa mahali. Watu hawajui. Kanisa la labda kanisa la wokovu, kanisa fulani hapa mtaani, watu hawajui, hawajui. Lakini niambia nionyeshe klabu, hey, mpaka mtoto anajua. Nionyeshe ukumbi wa disco hapa mpaka mtoto mdogo aliacha kunyonya mwaka jana atakupeleka mpaka mlangoni. Ndivyo hivyo jinsi ulimwengu wa giza ulivyopambana. Unapambana sana kuwazuia wanadamu wasifikie kweli, wasiwe na shauku ya kutafuta mambo yatakayopelekea uzima wao, wokovu wa roho zao. Lakini hayo mambo anayaficha sana na wazuia sana wasikutane nayo, lakini mambo yake anayawekea nje nje mengi, tena kwa kuwatamanisha. Hebu angalia hata mwanamke mtaani, mwanamke anayejiheshimu ambaye wenyewe wenzetu wanasema wife material, yani mwanamke ambaye anastahili kuwa mke wa mtu ni yule anayejiheshimu, anavaa vizuri. Lakini wale wenzangu na mimi na nini, ha, anavaa chupi tu mtaani anaenda, yule ananionyesha waziwazi hana thamani. Yule ni wakila wacha wote, hana uthamani kwa sababu anajua yuko ni simba. Tuliongea na wanaume kusema ukimkuta mwanamke amevaa mavazi ya utupu, yuko anapita kona na nini, anaenda akipita tena wanawake akivaa mavazi ya ukahaba, akapita katikati ya wanaume, si wanacheza karata, wanacheza games na nini, hawajamsindikiza kwa macho, mwanamke huwa anajisikia vibaya sana. Anaweza akaenda akarudia tena round ya pili aone. Na kama pale kati ya wanaocheza karata kuna mmoja anaongea naye karibu, anaweza kaja akamuuliza kwa wakati wake, hivi nyinyi mnaniona mimi mbaya sana? Unaweza kwa nini sasa? Naona tu nilivyopita pale hamna nani, mko busy na mambo yenu, kama hamnioni. Najua mliniuzi sana. Au nguo niliyovaa sio nzuri. Maka anapita anatikisa makalio yake, anatikisa. Ni simba huyo yuko mawindoni. Soma Mithali sura ile ya 10, anasema niona mwanamke mwerevu amevaa mavazi ya kikahaba, ni mwingi wa maneno mdomoni mwake, anaenda kando kando ya njia, hatulii, mara yuko kule mara yuko kule, anawinda wanaume. Akamkuta mwanamume mpumbavu, akaanza kumshawishi kwa maneno yake ya ubembelezi, kwa staili zake. Yuko wako wanawake sasa hivi, hey, hata akimtaka mwanaume kuna mbinu anazitumia mpaka wanaume ambao hawana hofu ya Mungu atajikuta amenasa. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo dunia sasa. Kwa hiyo shetani vitu vyake anaviweka waziwazi, anavyo ndio vingi kuliko vitu vya Mungu, anavitangaza kuliko vitu vya Mungu. Anafanya vita sana kwa wanadamu wasikutane na vitu vya Mungu, ila anawekea, anafungua milango mingi sana kwenye vitu vyake ili wengi wanaswe kwenye wavu wake.
Akapate kuwachoma Wakenya wanasema kuchomeka nao katika moto wa jehanamu. Kwa uwe na akili sana, mtu wa Mungu, popote ulipo. Mtumishi yeyote wa Mungu anajinyenyekeza. Tena hataki kuabudiwa, hataki ile heshima ya juu sana, anajishusha yeye, alafu wengine ndio wanaomkweza. Mimi nitamzidi kumtolea mfano mzuri sana mtumishi wa Mungu. Mimi namuita Paulo wa Tanzania, sio Tanzania peke yake, mzee Moses Kulola hana majivuno, mzee wa watu. Lakini leo mwingine amepewa kauimbaji tu, anasema bila milioni 3 siwezi kutoa mguu wangu. Anasema Mungu ameniambia niache ndoa yangu niende nikamtumikie. Iko hekima, nasema hekima ishukayo kutoka juu ni hekima ya ajabu sana, ndio watu wa Mungu wanayo. Lakini hekima ya shetani ni kujinadi. Kama yeye alivyo ndivyo watu wake jinsi walivyo. Kwa hiyo ukiona mtumishi yeyote amejitangaza au anajiita kwa kutumia cheo, jina la kujitukuza, jina la kujiinua, hiyo ni alama ya wazi kabisa ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo mtu yote asije akakupumbaza kwa elimu yake ya bure. Ninaomba nikusihi sana, sikiliza neno la Injili ya siku za mwisho, badilisha maisha yako, maana kuna vigezo viwili kwa mtu kuingia mbinguni. Tutajifunza hilo somo. Kuna vigezo viwili, maisha yako binafsi, lakini na jumuiya unakoabudu. Kwa hiyo ukiwa chini ya nabii wa uongo usitarajie mbingu, usitarajie mbingu. Kwa hiyo subscribe channel yetu ili siku tutakapoleta somo hili, mambo makubwa au vigezo vikuu viwili vitakavyomwezesha mwanadamu yote kuingia mbinguni, tutajifunza na hilo pia kwa upana wake. Lakini sasa hivi tuligusie tu, tumeligusia tu kidogo, tutakuja tulifundishe. Naomba nikusihi sana wewe ambaye umetega sikio toka mwanzo na tumezidi kufundisha sasa hivi, hii ni dalili ya 10 kama sio ya 11. Kwa hiyo angalia kuanzia sehemu ya kwanza, fuatilia, usichoke. Kama vile ulivyokuwa na bidii, pengine ulikuwa na bidii kufuatilia movie, mwingine ana bidii kufuatilia mpira mpaka mechi inachezwa usiku wa manane yuko kwenye screen. Basi leo Biblia inasema yatosha, ule muda uliomtumikia shetani unatosha. Sasa bidii ile ile na kuzidi itumie kwa Yesu wako kwa ajili ya kupambania ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mimi nikusihi sana, tumia Biblia yako vizuri, tumia muda vizuri. Huu ndio wakati wa mwisho kabisa ambao tumepewa. Kama ni mpira dakika 90 zilishakwisha kwisha, tumepewa dakika za nyongeza. Kwa hiyo hizi dakika za nyongeza usifanye makosa. Wale wacheza mpira wanajua katika dakika za nyongeza ukifungwa goli kurudisha ni ngumu sana, kwa sababu pengine likifungwa goli tu refari ndio anaweza akamaliza mchezo dakika hiyo. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kuwa makini sana. Hamna kipindi ambacho dunia imefika wakati mbaya wa kiimani, wa kiroho kama wakati wetu. Usione makanisa ni mengi, hakuna makanisa ya kweli sasa hivi. Nenda angalia yote, Yezebeli kaingia yote yote. Nenda sasa hivi utakuta wamekaribisha madhabahuni, wamemkaribisha Yezebeli. Yote nenda kaangalie. Ni machache sana ya kutafuta, ni nadra sana. Kama ilivyo miziki, miziki ni mingi, ni makelele tu, ni matusi matusi tu. Miziki ambayo unaweza ukakaa na familia yako na wazee na nani, hakuna, ni ya kutafuta tena. Nenda maktaba waambie wakutafute zina shetani alishazipa na jina la kizee zilipendwa. Sasa hivi ni nyimbo wanasema za kisasa, sio za kisasa, za kizazi kilichochanganyikiwa akili. Hiki kizazi kinafurahi kusikia wimbo unaomtukana mzazi wake. Jambo la ajabu sana. Kwa tunaongea leo ibadani na washirika, naambia mwanadamu sasa hivi shetani ameloga kizazi kiasi kwamba sasa hivi watoto yani wanajisikia raha kutukana wazazi. Wakimwona mtu jirani anamtukana mzazi wake, kana ndio safi, kana furahi. Wakati miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Sisi wakati tuko wadogo tukitaka watu wapigane, basi ulikuwa unachora mstari, unaambia yeye atakayevuka hapa huyo ndio nani huyo, huyo dada nani sasa kubali. Ukiona hiyo gia namba 1 imefeli, tunafika gia nyingine, unachukua vumbi, unashika kwenye mkono, unaenda kati kwa wale unaotaka kuwapiganisha. Unaambia sikiliza, kama hautaogopa, kama hautaweza kunani kupiga hii ngumi, huu mchanga umwagike, wewe baba yako ni mwizi au mama yako wewe ni kahaba. La, basi Ikishatajwa hivyo, ameguswa mzazi wake. Huyo mtoto kama ni darasa la kwanza na mnayetaka kumpiganisha ni darasa la nne, huyo mtoto atajitoa kimasomaso, atapiga kwa teke au kwa hasira na ngumi, huo mchanga umwagike. Anajua kabisa hawezi kupigana na yule darasa la saba, lakini kwa sababu mmegusa mzazi wake, hey, yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kutunza heshima ya mzazi wake. Lakini vizazi sasa hivi wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa, wanasema baba mshenzi, mama mshenzi, na wewe mtoto mshenzi, alafu ndio wanacheza. Hema shetani ameshuka na wanacheza. Hawana akili. Usione PhD ziko nyingi, usione masters, usione degree. Sasa hivi kila moja ni hata anayeendesha mkokoteni ni form 4 leaver, form 6. Elimu ya kidunia haimwandai mtu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana wengi katika nchi zetu tulianza kwa kudanganywa ya kwamba mtu wa kwanza ni nyani. Lengo ni kutoa usije ukaamini ya kwamba kuna nguvu ya asili ambayo ina control kila kitu, na hata mwanadamu aliumbwa kwayo. Hawataki dunia. Ndio maana wakainuka wasomi wakaanza kufanya majaribio, hatumuoni Mungu kwenye maabara, hatumuoni kwenye test tube, Mungu hayupo. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Lakini naomba nikuambie, achana na elimu ya kidunia. Sisekatai, wewe ni daktari, nitakuheshimu kwa elimu yako, lakini ninachokisema, isije elimu yako ya udaktari ukafikiri ya kwamba inakutosha kuingia mbinguni. La hasha, la hasha, ni upuzi, ni vitu vingine tofauti. Kule hakuna daktari. Walimba watumishi wa Mungu ambassadors. Kule hakuna wajinga, hakuna walimu. Sio ujifanye ni mwalimu wa physics kwamba mimi nondo na solve kweli kweli, usifikiri hiyo itakuwa. Hakuna upendeleo kwa Bwana. Angalia sana wewe unayoyafanya. Mambo ya kidunia yataishia hapa duniani, lakini mwenye akili ataanza kutafuta habari ya ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana, Mungu akupe hekima na akili. Tafuta vile vilivyo juu, kule ambako Yesu Kristo yuko, ambako hata uhai wetu umefichwa pamoja naye, kule ambako watakao kuwepo watakuwako huko milele na milele. Asije mtu mwingine akakuteka kwa elimu yake ya bure, kwamba ishi unavyoweza tu, ukifa kuna namna wenzako watakuombea, utakwenda mbinguni. Hilo jambo ninazidi kulisisitiza kwa sababu kuna mabilioni ya watu wamedanganywa, wakafikiri ni fundisho la kweli, kumbe ni fundisho la kuzimu. Hakuna kuokoka baada ya kufa. Biblia inasema, ukisoma Mithali anasema, Mathayo anasema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu sio Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai. Maana yake ni nini? Mungu hana kikao na mtu baada ya kifo. Ndio maana anasema sasa, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu, njooni tusemezane. Nenda kwenye toba, sio kwenye dini. Na watu wengine nikizungumza toba wanasema kitubia, wanafikiri dini. La hasha, ni vitu vingine tofauti. Nenda tubu. Wengine wanaangalia ile movie ya Yesu, angalia Petro alivyotubu dhambi yake. Tengeneza. Ikiwa huwezi, nenda kwa watumishi wa kweli wa Mungu, sio wa dini. Asizungumze habari ya dini. Siku moja nitatoa ushuhuda wangu vile Mungu alivyonichomoa kwenye dini niliyoipenda sana, na nilibishia hatua ya mwisho, nilishindana na Mungu. Kuna kosa nilifanya, nikasikia sauti inaniambia unatakiwa kutubu na kuokoka, usipofanya hivyo unakufa. Nikasema sikiliza, sisi watu wa dini hatuna ibada Jumamosi. Ibada ya misa yetu ni Jumapili. Nitaenda kutubu, nikaelekezwa vizuri na sitafika kusahau. Sababu jambo ambalo ukifundishwa na Mungu mwenyewe huwa linakaa, hausahau. Ndivyo hivyo jinsi ninavyokusihi. Kwa hiyo mwenzangu na mimi bado huko huko, usije ukachelewa, usije ukajivuna kama mimi nilivyopenda. Hey, sijui kama angalikuja mwanadamu yoyote ningemuelewa. Sasa nilifika kiwango ambacho dini ilikuwa ni mimi, nilikuwa ni dini na dini ilikuwa kama ni yangu. Nilikuwa nimeipenda sana. Kama nilikosekana kwenye kusanyiko la dini, labda nilikuwa ninaumwa, lakini mara nyingi nalifanya bidii. Kwa hiyo Bwana akupe hekima na maarifa. Bwana akupe macho ya rohoni, masikio ya rohoni. Mafundisho haya yasikujengee hasira kama wale watu walivyomsagia meno Stefano baada ya kuhubiriwa kweli, bali kama wale wengine, kundi jingine, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3, baada ya wanasema waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, halafu Roho Mtakatifu akawajalia kuuliza jambo la msingi. Wakauliza kina Petro, mwambia tutendeje, tufanyeje ndugu zetu? Ndipo akaambiwa tubuni, mwaminini Yesu Kristo, tubuni dhambi ili mkabatizwe wote kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, hata majina yenu Na baraka nyingine na ahadi ziwe juu yenu. Ndicho ambacho na mimi ninakusihi sana. Sije ukasema amedharau dini yetu, amedharau kiongozi wetu, ni la hasha. Kazi ya mwalimu ni kufundisha. Ndio maana sijamtaja mtu kwa jina. Lakini katikati ya kufundisha, ikiwa mtu amejiinua, basi wewe utamtambua wewe huko unakoishi. Lakini kazi ya mwalimu ni kusimama katikati ya mavitabu na mwanafunzi. Anamwambia mwanafunzi, hii kanuni ya Pythagoras au hii kanuni ya sijui ni log inafanyika hivi na hivi na hivi. Unaiona kwenye kitabu yeye anaanza kumdadavulia ili akifika maktaba akikutana na mavitabu asichanganyikiwe. Ndio hii ni logi, mwalimu alinifundisha hivi. Ndio kazi ya mwalimu. Sio kutaja majina watu hapa. Mwingine anafikiria hapa atatajwa sio fulani, sio Kiguru, sio na nini, sio Morogoro, Arusha, sio nani. La hasha. Sio kazi ya mimi, sio kazi yangu. Kazi yangu ikiwa ni mjumbe mwaminifu wa Yesu Kristo ni kuleta kile ambacho Bwana ananifundisha. Nenda kafundishe watu wangu njia za Bwana. Wakizijua njia za Bwana, wasipotembea katika njia za shetani, pengine hata shetani hawatamjua kabisa. Hawatamjua. Wewe tembea katika njia ya Bwana. Lakini ukitoka ndio utajua kumbe wachawi wapo. Lakini ukitembea katika njia za Bwana hautajua. Kwa hiyo lengo langu mimi nilichotumwa ni kufundisha. Kwa hiyo wajibu wangu nimeuleta kwako, ni kazi yako sasa kuamua. Ukiamua kumwamini nabii wa uongo kuliko mimi, ni wewe. Ukiamua kuamini kile nilichokuleta kwako Bwana amenipa na kukifanyia kazi, ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Lakini huo ndio ujumbe ambao Bwana ametupa kwa habari ya hii tabia nyingine ya manabii na manabii wa uongo, na ni kitambulisho. Ukiona nabii yote anafanya ana hizo tabia, kimbia haraka sana. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akuhifadhi hai. Karibu katika kipindi kinachofuata. Tunao tena dalili nyingine. Tunatamani tufike, kuna mpango mkakati mwingine, lakini hizi dalili bado ziko nyingi. Bado Roho Mtakatifu anatufundisha, anatukumbusha ziko nyingi, lazima tuzifundishe zote ili watu, kwa sababu sio nabii wa uongo mmoja haoneshi zote. Kwa utakuta nabii wako wewe iko tabia yake bado hatujaileta hata sasa, lakini ni wa uongo ambayo tukiileta ndio wewe utakuwa umefunguliwa macho ya rohoni na kumkimbia. Kwa hiyo tutalazimika kadiri Roho Mtakatifu anavyozidi kutupa jumbe kuhusiana na manabii waongo, tutazileta zote ili wa kukimbia au akimbie, ule wa kuenda wakufa na tai shingoni, basi iwe ni kwa ajili ya mahitaji yake. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Bwana akuhifadhi hai. Tuonane wakati mwingine. Amen.